Kusema kwamba upo Kahama kama haujafika kwenye mitaa kama hii, au sio bwana? Yaani huwezi kufika, huwezi kuingia kwenye mji huu bila kupita kwenye barabara hii, kama vile ambavyo waliokuwa wanasema kwamba huwezi kuingia mbinguni bila kupita kwa Yesu, au sio bwana? Kwa hiyo barabara hii ndio barabara kuu ambayo inatokea mikoa ya kaskazini, magharibi na kuingia kwenye mji wa Kahama, au sio bwana? Kwa hiyo leo nimekuja kufanya interview na watu kibao ambao tutapiga stori nao, tutapata mawazo yao. La msingi zaidi, wewe endelea kushare, endelea kulike, lakini pia comment yako unaweza kuitumbukiza hapo chini na sisi tutajibu maswali yote ambayo utakao umetuuliza. Hii ndio au ndo lango kuu ambalo mabasi yanapotumia. Lakini kwa pembeni yangu kule mbele kaona kwa mbali pale, hizi ni ofisi za TANESCO, washirika ambao wanaosababisha masuala ya umeme. La msingi zaidi, comment yako ni ya muhimu sana. Tunaonyesha comment yako, unaweza ukashare, unaweza kutoa maoni yako, nasi pia kama channel ya Mayo TV Africa tutakuwa tukiyafanyia kazi. Basi kwa muda huu naomba bwana, leo kwenye pitapita zangu nilikutana na dogo mmoja ambaye ametengeneza bonge la semi, au sio bwana? Sijui ni Scania, sijui ni Iveco. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Elia.
Nani ametengeneza gari hili?
Aliotengeneza gari kaka.
Nani? Kakako. Na kutengeneza kitu kama hiki unatumia muda gani?
Tengeneza kitu kama hichi natumia kama muda, naweza nikatumia masaa 4 au 3.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Elia.
Elia. Da, bwana, hii ni aina gani ya gari umetengeneza?
Hii ni aina ya gari ya semi.
Aina ya semi ni gari kubebea mizigo, lakini gari linakuwa na majina yake.
Semi.
Kwa mfano kuna Benzi, kuna Iveco, kuna Scania, kuna Benz, sio vitu gani? Hii ni gari gani umetengeneza?
Hii ni gari Benz.
Eh?
Benz.
Benzi. Mtazamaji wa channel yetu ya Mayo TV Africa, nimekutana na dogo moja hapa, nataka nikuonyeshe kazi ambayo ameifanya, au sio bwana? Wajerumani wakati wao wanapotengeneza vitu vya chuma, sisi wabongo tunatengeneza vitu ambavyo vinafanania na wao, au sio bwana? Unaweza kuona kwamba bwana mdogo hapa katengeneza bonge la semi, alafu ndani kuna siti kubwa pale, au sio bwana? Lakini pia unaweza kuona kwamba kapiga tairi za kutosha, au sio bwana? Unaweza kuona kwamba jinsi dogo alivyofanya kazi yake. Kwa wale ambao mnaotengeneza magari, bwana, huyu dogo nahisi kwamba anaweza kawa na kipaji ambacho kinaweza kikawa ni very amazing sana. Dogo, wewe unasoma darasa la ngapi? Form 2. Unachukua kombi gani?
Mimi
Usiogope, najua watu wengi unapouliza wanasoma kidato cha ngapi, nahisi kwamba utawauliza maswali ya darasani. Mimi sipo kwa ajili ya kuuliza maswali ya darasani. Unasoma kidato cha ngapi?
cha pili.
Kidato cha pili.
Ndio.
Shule gani unasoma wewe?
Nyogo Secondary.
Nyihogo Secondary School. Waziri wa elimu Mheshimiwa Ndalichako, hapa Kahama wilaya hii kuna dogo mmoja ambaye anafanya vitu ambavyo ni amazing kabisa. Yuko kidato cha pili, lakini kazi zake ziko vizuri kabisa. Anaweza ni mwanahati mzuri kabisa. Niwaombe wale ambao mnahusika na tasnia hizi za kuinua vipaji, hapa kuna dogo mmoja ambaye kama unavyoona kwamba anajitahidi kutengeneza vitu ambavyo vinafanania fanania, au sio bwana? Leo dogo kutengeneza bonge la benzi, au sio bwana? Dogo, wewe unaishi wapi?
Naishi mtaa Mungula pale.
Wewe kama ungekutana na mheshimiwa waziri wa elimu, yule mama yetu anaitwa Ndalichako, unaweza kumwambia kitu gani?
Naweza kumwambia kitu
Hauna cha kumwambia waziri?
ninacho.
Mwambie basi, anaweza kusikia.
Anaweza
Ongea basi kiume, unaogopa nini bwana? Na wewe mtoto wa mjini unaogopa nini? Kwa hiyo una la kusema au sio?
kulia.
Bwana, huyu dogo ana kipaji, isipokuwa najaribu kuzungumza naye. Kama unajua kwamba mara nyingi Tanzania tunatafuta watu ambao wana special talent, au sio bwana? Watu wenye vipaji vyao, Ni watu wachache sana ambao wanaweza kutumia muda wao kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hiki. Sana japo kuzungumza na dogo, lakini dogo hana jambo la kusema, au sio bwana? Lakini kazi yake iko vizuri, au sio bwana? Kazi yake iko vizuri sana. Kwa wale ambao mpo Arusha, Wale ambao mpo Arusha, au sio bwana? Kuna shule moja ya Ilboru hapo ukipita Mianzini kwa mbele kidogo, au sio bwana? Huyu dogo anaweza akawafaa, Headmaster wa Ilboru Arusha, huyu dogo anaweza kufaa. Lakini pia wale ambao mko Arusha Technical, hapo kwenye mataa ya Sanawari hapo Mianzini hapo, I mean, ukiweza kumsaidia bwana mdogo huyu, hebu jitokeze uweze kumsaidia Huyu dogo kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu tayari ameonyesha kwamba ana nia, lakini pia anaweza kufanya kitu ambacho ni amazing sana, au sio bwana? Leo ameanza kwa box, lakini pia inawezekana kwamba kesho anaweza akafanya kitu ambacho ni cha tofauti kabisa. Dogo, wewe umesema unaitwa nani? Elia. Eh bwana, wewe unasemaje kuhusu kipaji cha bwana mdogo kama huyu?
Aisee, anajitahidi sana, takiwa waziri amfikirie, amtafutie shule yenye vipaji.
Shule yenye vipaji. Dogo, unahisi kwamba ukipelekwa kwenye shule ya vipaji unaweza?
Ndio naweza.
Na tofauti na utengenezaji wa magari au design ya magari namna hii, ni kitu gani kingine ambacho unaweza kufanya tofauti na hiki hapa?
Naweza kufanya kama
Au wewe ufundi wako umeishia kwenye magari tu?
ufundi wa umeme.
Na nini kingine? Eh bwana, mkuu wa chuo, mkuu wa chuo ambacho mimi nakifahamu Arusha Technical hapo kwenye mataa, hapo Mianzini. Eh bwana, hapa kuna dogo ambaye ana kipaji ambacho nadhani mkiweza kumpa nafasi kwenye chuo chenu hicho anaweza kufanya mambo mazuri zaidi. Asanteni kwa kusupport bwana mdogo. Eh bwana, mtazamaji wa Mayo TV Africa, asante kwa sababu umeendelea kuwa mwaminifu kwa kusubscribe channel yetu ya Mayo TV. Endelea kulike, lakini pia unaweza ukashare, au sio bwana? Leo niko mtaani kufanya interview na washikaji wa hapa na pale bwana. Pia naomba nipige kwanza story na washikaji hapa wawili watatu, inawezekana pia na wao wana jambo la kuzungumza. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Wewe unaitwa nani?
Haruna Idrisa.
Mr. Haruna Idrisa.
Naam, naam.
Eh bwana, wewe unafanya kazi gani hapa? Wewe ni mteja au ni muuzaji?
Ni muuzaji wa matunda.
Muuzaji wa matunda.
Eh, bao.
Na unakumbuka kwamba miaka michache iliyopita Rais Magufuli alitoa vitu kama kadi, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Vinasababisha mtu kuweza kufanya biashara mahali popote. Wewe kitambulisho hicho unacho?
Ninacho. Kipo, sema tu nimekisahau nyumbani.
Na kwa hapa kama bei ya matikiti ni shilingi ngapi kama ile ambayo umeshikilia mkononi? Ni kama shilingi ngapi?
Kama ile hapa nauza shilingi 3,000.
Shilingi 3,000.
Ndio.
Hilo na kama kilo ngapi hilo?
Ina kama kilo 4 hivi.
Kilo 4.
Eh.
Na bei ya apple ni shilingi ngapi?
1,000 tunauza.
Naomba hiyo swali moja.
Ndio.
Apple kama hizi zinatokea sehemu gani? Ni nchi gani zinatoka?
South Africa.
Oh, Kunjani, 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 South Africa, Kunjani. Here we have your fruits. Eh bwana, na bei ya apple ni shilingi ngapi unauza?
1,000 moja nauza.
Shilingi 1,000.
Ndio.
Na inakulipa shilingi, kwa sababu nikipiga mahesabu kwamba apple inatokea South Africa, au sio bwana?
Ndio.
Ambapo kwamba apple lazima ipite Zimbabwe, ipite Zambia, ingie Malawi, ingie either Tunduma mpaka ifike wilaya hii ya Kahama.
Zambia. Ndio.
Shilingi 1,000 ni kwamba inakulipa kwa shilingi 1,000 kwa apple moja.
Na nilipa kama 150.
Shilingi 150. Na bei ya ndizi ni shilingi ngapi mpaka hapa?
Bei ya ndizi tunauza 4 1,000.
4 shilingi 1,000. Kwa maana kwamba ndizi moja ni shilingi ngapi? 250.
250.
Au sio? Na hebu niambie maisha ya Kahama yakoje kwa ujumla? Kuna watu ambao kibao wanaotamani kufahamu maisha halisi au gharama za kuishi kwenye mji huu wa Kahama, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Gharama za kuishi hapa zikoje kwa upande wa kupangisha vyumba, zikoje gharama hizo?
Chumba kinapangishwa 15,000 ama 20,000 mpaka 25.
Na unalipia kwa miezi mingapi?
3, 4 mpaka 6.
Da, bwana, hebu ngoja msogelee mshikaji kwamba tuweze kupiga story fresh, lakini pia usiache kucomment, usiache kutoa maoni yako, unaweza kushare link zetu, lakini pia usiache kutoa maoni yako, yani toa maoni yako ili kwamba tuweze kuboresha huduma zetu. Na hebu niambie kwa mfano unapopangisha chumba kwa wilaya hii, mkataba huwa unasemaje hasa kwa upande wa mkataba?
Ndio. Au upande wa mkataba ni mtu unalipia kuanzia miezi 3 au 6.
Na kwa chumba cha bei ya chini kabisa ni shilingi ngapi?
Vinapatikana mpaka vya 15,000 ambavyo vinakuwa havina umeme wala maji.
Chumba ambacho kinakuwa hakina umeme wala maji kwa hapa Kahama mkoa wa Shinyanga kinapatikana kwa shilingi 15,000. Na unalipia kwa miezi mingapi labda?
3 au 6 kama kawaida.
Miezi mitatu au sita, ambao kwa shilingi 15,000 shilingi 45,000, si ndio eh?
Ndio. 45 au 60.
Au 60 au sio? Eh bwana, mimi nashukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Haruna Idrisa.
Mr. Haruna.
Ndio.
Eh bwana, poa. Ngoja nizungumze na mtu mmoja wa mwisho hapa. La msingi sana nataka tuweze kuexperience maisha ya brother, mbona unakimbia? Usiogope bwana, mambo ya kawaida haya. Au sio brother? Mambo ya kawaida.
Muoga muoga sana.
So, sasa unaogopa nini? Eh bwana, wewe mambo vipi?
Bana fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sadiki John.
Mr. Sadiki John.
Yes, ndio.
Eh bwana, wewe una muda gani tangu umeingia kwenye mji huu wa Kahama mjini hapa?
Bana na muda wa miaka 7.
Miaka 7. Wewe unajishughulisha na nini?
Bana mimi mara ya kwanza nilikuwa kwenye upande wa misosi, nilikuwa na mgahawa huko ndani stendi na Chipsi, lakini sasa hivi niko upande wa maagents wapiga debe stendi kuu Kahama.
Kwa hiyo wewe ni agent wa mabasi hapa stendi ya Kahama.
Ndio.
Wewe unasimamia basi gani?
Mimi niko upande wa Kandahari.
Upande wa Kandahari.
Ndio.
Hebu niambie mabasi yako yanakwenda mikoa gani au wilaya gani? Au ni hapa hapa mjini hapa?
Mabasi haya yanatoka Arusha, Moshi kuelekea Kagera.
Yanaanzia Moshi mpaka Kagera. Unaposema Moshi maana yake ni kwamba Moshi ni kubwa sana, kuna kuanzia Moshi mjini pale, Kibororoni ni Moshi, ukienda mpaka Himo ni Moshi, ukienda Marangu Mtoni mpaka Kilaracha ni Moshi, ukienda Mwika ni Moshi, ukienda Rombo Tarakea ni Moshi, eh?
Ndio. Mpaka Arusha. Moshi.
Wewe mabasi yako yanaanzia wapi kwa upande wa Kilimanjaro?
Yanaanzia Arusha.
Arusha.
Ndio.
Unahisi kwamba kazi yako ina manufaa gani hasa kwenye kazi ambayo unaifanya wewe?
Bana, kazi yangu ina manufaa sana kwa sababu ya abiria kupata usafiri, na pili, hili jambo la corona lililokuwa limetokea, mabasi haya yanaweza yameokoa shida nyingi za watu ambao wana shida ya usafiri. Kuna watu wengi sana wamepatwa na shida ya usafiri, lakini sisi kampuni yetu ya Kandahari imejiweza kutatua shida za wananchi ambao walikuwa na shida ya usafiri kutoka Arusha kwenda Bukoba kupitia Kahama hapa kwenye Bukoba.
Bwana wewe agent, sikiliza nikwambie jambo moja. Kuna issue kwamba mara nyingi nyie agent ambao mnaosumbua abiria kwamba abiria anapoingia stendi anaelewa kabisa kwamba bwana mimi nakwenda stendi, napanda basi na kwenda sehemu fulani. Lakini nyie agent ni watu wa kwanza kusumbua abiria. Hili jambo limekaaje? Hebu sema shida ni nini?
Shida ni kampuni. Kunapokuwa kuna kampuni tofauti kwa tofauti, ina maana upinzani. Unakuta kuna kama kampuni ya Arusha Express, kampuni ya Kandahari, ni watu wanaokwenda njia moja. Pia kuna kampuni ya Zuberi na Fresta, ni watu wanaokwenda njia moja. Wanaposema kwamba sisi maagents tunasumbua abiria, sio kweli. Sisi stendi kama stendi tuna uongozi wetu. Tuna uongozi kama uongozi bana. Ni marufuku kwa agent yoyote au mpiga debe yoyote kushika begi la abiria au mzigo wa abiria. Wapo makago kwa ajili ya mizigo ya abiria. Ina maana abiria anapofika stendi habuguziwi wala kushikiwa mzigo wake, anashika mwenyewe. Kama hawezi kuubeba anaita toroli, we toroli njoo nibebe mzigo wangu mpaka kwenye basi. Ila swala la mvurugano wa stendi limekuja kwa sababu ya kati ya kampuni mbili, Fresta na Zuberi, Mwanza Mwanza. Ina maana debe la Mwanza Mwanza ni wapinzani wawili, sio kwamba yani vibe lote limetokea Mwanza Mwanza, lakini sisi stendi sote ni wataratibu.
Bwana, naomba nikuulize swali jingine. Vipi maisha ya Kahama? Kuna kibamba ambao wanatamani kuishi kwenye wilaya hii ambao hawajawahi kufika kabisa hata siku moja kwenye mitaa kama hii. Gharama za kuishi mahali hapa zikoje? Yani upande unamaanisha kwamba upande wa nyumba, upande wa vyakula, upande wa usafiri, mambo yamekaaje hasa? Gharama zikoje za kuishi kwenye mji huu?
Cha kwanza, mimi toka nimetoka mkoani Kagera, mkoa wa kwanza kutafutia pesa ni hapa Kahama. Sijawahi vuka kwenda wilaya nyingine au mkoa mwingine tofauti na Kahama. Ina maana mimi naona maisha yote, yani maisha ya Kahama ni simple tu, kwa sababu huu ni msimu wa chakula, ni msimu wa mavuno. Sijaona changamoto yoyote.
Na ni mazao gani ambayo yanapatikana hasa kwa wingi kwenye wilaya hii ya Kahama au mkoa huu wa Shinyanga?
Mazao yanayopatikana kwa wingi, cha kwanza ni mpunga ambao ni mchele. Mchele na mchele sasa hivi tuna mpaka kilo moja unafikia hatua kilo moja mpaka 800 unachukua kwa bei ya jumla.
Na bei yake ikoje?
Reja reja mpaka 1000 kulingana na wingi wa upatikanaji wa mazao Kahama msimu huu hapa.
Bwana mtazamaji wa TV Africa, leo nafanya interview na washikaji fulani wa mitaa ya Kahama, wanazungumza kwa habari ya maisha. Inawezekana upo nje ya mkoa au ndani ya mkoa, lakini pia haujaweza kufika kwenye wilaya hii, lakini pia inawezekana hufahamu gharama za kuishi kwenye mkoa huu. Mshikaji wa kwanza amesema kwamba gharama ya kuishi mahali hapa ni simple sana, kumaanisha kwamba chumba kinapatikana kwa shilingi 15,000, lakini pia kuna 15 mpaka 20 mpaka 50 na kuendelea mpaka juu. Lakini pia mshikaji anasema kwamba kwa upande wa mchele kwenye wilaya hii, au sio bwana, ukienda wakati wa mavuno wanasema kilo moja ni mpaka shilingi ngapi? Shilingi 800, au sio?
Shilingi 800 kwa bei ya jumla.
Yaani shilingi 800 unapiga mpunga kama kawaida. Bwana, hebu nikupe swali moja, swali la mwisho.
Ndio.
Ni kiongozi gani ambaye unatamani kukutana naye siku moja kwamba da kama nikutana na kiongozi fulani mambo yakawa vizuri, unatamani kukutana nani?
Mjomba.
Kwenye viongozi wa serikalini hao.
Ndiyo.
Bana, kiongozi leo tamani kukutana naye ni Samia.
Kwa sauti kidogo. Mama Samia, makamu wa rais, au sio?
Samia ndio makamu wa rais.
Kwa nini unatamani kukutana naye? Kwa sababu ni mwanamke au nani?
Kwa sababu ni mwanamke kajitoa Yani ni fundisho la wanawake la bana kwamba hawa wanawake wanajiweza. Yani katoa mfano kwa wanawake ambao wale ni wazembe kimaisha. Yani hawako tayari na maisha, waishajikatia tamaa. Ina maana yule mama kama mama yule Mama Samia kajionyesha kwanza yeye uwezo wake, pili na ukarimu wake. Yuko kia vipi na wanawake, kuwahimiza na wenyewe wawe mfano kama yeye, wasikate tamaa, haswa waendelee kupiga kazi
Unahisi kwamba awamu hii ya miaka 5 ya Magufuli imetendea haki wananchi wa Tanzania?
vizuri mno. Imewatendea haki haki, hakuna ambacho kinayumba kwenye hii Tanzania. Sijaona unyanyapaa wowote, wala sijaona si skendo zile za chini chini za bana, nimekupiga leo, kesho nitakupeleka pale nikulipe, afu ije ijirudie tena bana, bosi nishazoea kukupiga, nitakupiga leo, kesho nitaenda kukulipa pale. Sijaona toka imeingia hii hapa, toka 2020 kurudi nyuma.
Nini maoni yako hasa kuhusu vijana ambao kuna vijana kibao ambao hawapendi kujishughulisha? Yaani vijana wengi wanapenda sana sana kufanya kazi ambazo ni simple simple kama kubonyeza bonyeza kompyuta, kucheza na software, vitu kama hivyo. Kazi ngumu kama hizi mara nyingi hawataki kufanya kazi ngumu. Nini maoni yako hasa kwa vijana kwa ujumla wa Tanzania?
Kwa vijana wenzangu, mimi ninachowasihi ni kuwa wavumilivu katika kazi na tupige kazi bila kubagua bana. Hii kazi ni ya kuchimba mtaro, tusibague kazi, tufanye kazi kama kazi kulingana na uwezo wako bana. Mimi kazi yangu ni mkulima, nipige kazi, sio nichague kazi. Usichague kazi, fanya kazi ipasavyo, piga kazi inavyo kulingana na uwezo wako. So tangu tusiendelee makundi yasiyokuwa na maadili mema.
Maadili mema, au sio? Eh bwana, mimi nikushukuru sana. Asante kwa kufanya interview na channel hii ya Mayo TV Africa. Eh bwana, mambo vipi? Huu ni usafiri? Ongea basi, mbona unaogopa? Shida nini?
Funguka baba.
Unaogopa nini kuongea brother? Huu ni usafiri?
Huo ni usafiri ndio.
Eh bwana, Tanzania we have a lot of difference of transportation. Hii ni moja ya usafiri ambao unaotumika kwenye wilaya hii ya Kahama. Kwa hiyo ukifika mahali hapo ukiona watu washikaji kama wameweka pose namna hii, sio kwamba wana enjoy maisha, isipokuwa wapo kwenye kazi zao ambazo zinawapa riski za hapa na pale. Eh bwana, shilingi ngapi kwenye usafiri wako kama huu?
500 kwenda.
500 kwenda. Eh bwana, ngoja nipande baskeli leo. Pale Bijampora pale. Naona kama vile pumzi haitakutosha. Ni kwenye kilo 70. Eh bwana, huu ndio usafiri wetu kwa leo. This is one of the transportation in this city, in this Kahama. Warap, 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 warap. E bwana, mahali popote pale ulipo, mbele yangu ni moja kati ya nyumba au makazi ambayo yapo pembeni ya mji wa Kahama, au sio bwana? Kwa kawaida ni kwamba huwa tunakuonyesha pande mbili za maisha, tunakuonyesha maisha ya mjini, lakini pia tunakuonyesha maisha ya kijijini. La msingi zaidi, endelea kushare, endelea kucomment, endelea kutoa mawazo yako. Na sisi kama Mayo TV Africa tutaendelea kuyafanyia kazi, au sio bwana? Nataka kama unavyoona kwamba kwa kule mbele kule, naomba niweze kuzoom kidogo, au sio bwana?
Nataka nikupeleke kwenye mitaa hii eh? Hii ni sehemu mojawapo ya mitaa ambayo au ni sehemu ya makazi ambayo yako nje kidogo pembeni ya mji huu wa Kahama. Kumbuka kwamba clip ambayo imepita nimekuonyesha mazingira ya Kahama mjini, lakini pia nimeweza kukutana na washikaji wawili watatu kufanya interview pale mbili tatu, tukazungumza nao kwa habari ya lifestyle ya ndani ya mji huu wa Kahama. La msingi zaidi, endelea ku like, endelea ku comment, lakini pia usiache kuendelea kushare linki zetu pamoja na washikaji kibao, ili kwamba kwenye mazingira kama haya, au sio bwana? Huku nitatembea kwa mguu, ni mbali kidogo hapa, nimezoom picha. Huu ni mlima ambao wakazi wake wamejenga. Kwa hiyo unavyoona nyumba hii hapa, hii hapa ambayo naizoom hapa, nitakupeleka mpaka kwenye nyumba hii, au sio bwana? Nitakupeleka huku, lakini pia tutafanya interview pamoja na wakazi, kwa maana kwamba ya wenyeji, ili kwamba waweze kutueleza maisha ya Kahama, au sio? Tumezungumza na watu kibao wa mjini. Chini ya video hii kuna alama ya kidole, au sio bwana? Unaibonyeza kwa maana kwamba umeilike video hii, lakini pia kuna neno share, unaweza copy link yetu na kushare pamoja na washikaji wawili watatu. Lengo hasa la channel hii ni kukuletea mazingira ya Tanzania ya mikoa tofauti tofauti, lakini pia tunafanya juu chini. Hapa nipo Kahama, tunafanya mpango kwamba tukakutana na YouTubers wengine ambao wanaofanya vizuri kwenye channel zao, au sio bwana? Wanafanya vizuri kwenye channel zao za YouTube pale Kigali, au sio? Kwa hiyo next week tutakuwa pale tufanya interview nao, tukipiga story mbili tatu. Kwa hiyo hiyo sio ya kukosa, itakuwa ni bonge la interview kabisa ambayo tutakuwa tukifanya kwenye mji ule wa Kigali. La msingi zaidi, wewe ambaye haujasubscribe unaweza kusubscribe na kulike na kucomment, na wewe sema kwamba ungependa channel yetu ifanye kitu gani kwa ajili ya kuendelea kukuburudisha, eh? Kwa sababu makusudi yetu ya channel hii ni kuleta burudani na kufundisha na kuonyesha mazingira fulani fulani ya miji tofauti tofauti, au sio bwana? Kwa hiyo wewe ambaye umesha subscribe, endelea kutazama video zetu, lakini pia kwenye video zetu utaona kwamba kuna matangazo kibao mahali pale, au sio bwana? Kwa unapowasha, unapo play video yako ukiona kwamba kuna matangazo, Usije ukayaskip, au sio bwana? Kwa sababu kuna unaposkip matangazo maana yake ni kwamba unatunyima riziki ambayo tutakiwa tuipate, au sio? Kwa sababu sisi YouTubers mara nyingi tunafaidi kwa kupitia matangazo yale ambayo unakuwa umeyakuta kwenye video zetu, au sio bwana? Kwa hiyo kwa masuala ya matangazo unaweza ukaangalia matangazo hayo, baada ya sekunde 6 basi unaweza ukaskip matangazo yetu hayo, au sio bwana? La msingi kwa wewe ambaye haujasubscribe, endelea kusubscribe channel yetu ili kwamba tuweze kuendelea kukopa burudani ya hapa na pale. Asedogo, mambo vipi? Jambo.
Baba yangu, palikuwa na mtu mmoja jina lake Bartimayo, kasikia Yesu anapita, akaita kwa huruma. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Bartimayo, kasikia Yesu anapita, akaita kwa huruma. Bwana Yesu usinipite, Bwana Yesu usinipite, Bwana Yesu usinipite, Bwana Yesu usinipite, macho yangu hayaoni, Bwana Yesu usinipite, nikitembea ninaanguka, Bwana Yesu usinipite, nikitembea ninajikwaa, Bwana Yesu usinipite, nikitembea ninaanguka, Bwana Yesu usinipite. Bwana Yesu usinipite, Bwana Yesu usinipite, macho yangu hayaoni, Bwana Yesu usinipite, macho yangu hayaoni, Bwana Yesu usinipite, nikitembea ninaanguka, nikitembea ninajikwaa, Bwana Yesu unikumbuke, Bwana Yesu unikumbuke, Bwana Yesu unikumbuke, Bwana Yesu unikumbuke. Hata leo wapo watu wengi macho yao hayaoni, ya kiroho hata ya kimwili. E Bwana wakumbuke. Hata leo wako watu wengi macho yao hayaoni, ya kimwili hata ya kiroho. E Bwana Yesu wakumbuke. E Bwana Yesu wakumbuke. E Bwana Yesu wakumbuke. E Bwana Yesu wakumbuke. E Bwana Yesu wakumbuke.
Kuu ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele. Damu yako ya thamani imeniosha kabisa, nitakuabudu wewe milele. Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe, nitakuabudu wewe milele. Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda.
Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nakupenda Yesu, ulinipenda kwanza, nitakuabudu wewe milele. Nitakuabudu wewe milele.
Oh, nitakuabudu Yahweh,
Nitakuabudu wewe milele.
sina mwingine tena Yahweh.
Nitakuabudu wewe milele.
Oh, nitakuabudu wewe,
Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakuabudu,
Nitakuabudu wewe milele. Baba, asante kwa kuwa giza linaondoka na nuru inatawala. Jesus, Jesus. Asante Mungu, asante kwa neema yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakuabudu,
Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakuabudu Yahweh, oh Baba,
Nitakuabudu wewe milele.
oh, nitakusifu wewe,
Nitakuabudu wewe milele.
sina mwingine tena